Ni baada ya kuona kwamba baada ya kuachia EP, kwa sababu tulianzia audio, tukaona Atafanya ilikuwa inashambuliwa sana na ilikuwa ina comments nyingi. Kwa hiyo tukasema basi kipindi tunaachia video hii ya Mwenye Nguvu, tuandae na video ya Atafanya. Kwa hiyo video tumeandaa hapa juzi. Na imekamilika, imeisha.
Imekukosti? Mzigo umetoka?
Hapana. Mungu ni mwema, tunamshukuru Mungu.
Hongera sana.
Tunaendelea kuwaomba wadau wanaotusapoti waendelee kutusapoti bila kuchoka, kwa sababu ni wadau tu ndio wanasapoti na tunamshukuru Mungu, Mungu anatutengenezea watu ambao wanaguswa na huduma zetu na wanatusapoti.
Oh yes.
Tunaomba waje kwa wingi, waendelee kuja wadau mbalimbali kuendelea kutusapoti kwenye kazi yetu.
Hongera sana.
Amen.
Kwa nini kwenye EP kichwa kikubwa ni moyo wa sadaka?
Ya,
Sio neno lingine. Maneno ni mengi.
Content ya EP ni moyo wa sadaka. Moyo wa sadaka imebeba nyimbo zote. Zile nyimbo ni nyimbo ambazo awali kipindi naziandaa zilinikosti sana mimi mwenyewe. Lakini kipindi zinanikosti sikuwa natarajia kupata chochote, na nilisema nitatoa nguvu zangu zote kuhakikisha kwamba ninatoa sadaka kwa namna ambavyo nilipokelewa kwenye nyimbo ya kwanza ya Umwema Jehova na nyimbo ya pili Yule wa Leo. Nikasema sasa mimi nitakuwa na moyo wa sadaka, nijitolee kama sadaka. Sasa EP, watu wanasema EP unajua kuna nyimbo nyingine utazipoteza zitakuwa zisikiki na nini na nini. Nikasema huu ni moyo wangu, nimeamua kutoa na nitaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo EP yote ilikuwa na content ya moyo wa sadaka. Naomba na watu wenye moyo wa sadaka sasa waendelee kujitolea kwangu ili niendelee kuwa na moyo wa sadaka, nao watoe sadaka.
Ndio. Muhimu
Katika moyo wa sadaka toka umeanza mpaka sasa hivi, ya nyimbo zilizopita mpaka sasa hivi kwenye EP, mrejesho mzuri yani, au faida yoyote au kupata mrejesho kwenye kile ambacho ulikitoa tayari?
Kwa sababu mimi nilitoa kwa sababu ya sadaka. Yaani moyo wangu umesuzika kabisa na ninamshukuru Mungu kwamba tayari nimetoa. Sikuwa natarajia chochote, sijatarajia chochote. Ile kutoa tu tayari mimi sadaka yangu imeshafika. Kwa sababu tayari watu watazamaji na wasikilizaji wameshapata.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ndo dhumuni la EP yangu ni moyo wa sadaka. Na tayari imeshawafikia.
Na sio kama EP nyingine.
Yes.
Mtu anachukua katika zile nyimbo anataja wimbo.
Wimbo?
Anataja jina la wimbo ulio kwenye EP. Sasa hii moyo wa sadaka
EP inakuja na jina la Mwenye Nguvu.
Au atafanya. Lakini moyo wa sadaka. Kwa hiyo watu wasije wakafikiri kuna wimbo unaitwa moyo wa sadaka. Lazima pia tuwakumbushe hilo wajue. Baada ya project ya EP, project gani inafuata?
Project inayofuata ni live recording. Live recording tunatarajia kufanya live recording mwezi wa 10. Tumesha plani nyimbo 4 za kufanya live recording, tumeshazifanyia skeleton.
Ndio.
Bado tunasubiri wadau na maandalizi mengine, lakini tume plan iwe mwezi wa 10 kama Mungu atatubariki, wadau wa kuweza kutusaidia, kutusapoti kwenye vitu mbalimbali, kwa sababu
Ndio. Muhimu sana.